A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika kisa cha kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tumeishia katika nukta ambayo ilikuwa inazungumzia kusilimu kwa dada yake. Dada yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alitangulia kuingia katika Uislamu kabla ya kaka yake. Alisilimu yeye na mume wake ambaye akiitwa Said ibn Zaid ibn Amru, Said ibn Zaid ibn Amri ibn Nufail. Naye huyu Said ibn Amr ibn Zaid ni mtoto wa mtoto wa ammi yake na huyu dada yake Umar. Yani Umar na dada yake wanakuwa wanahusiana na mume wake dada yake na Umar. Walipoingia katika Uislamu wawili hawa walikuwa wakificha Uislamu wao, na ilikuwa Khabbab ibn al-Arat ni katika Waislamu wa mwanzo. Kwa hiyo huyu Khabbab ibn al-Arat alikuwa ni katika Waislamu wa mwanzo, na alikuwa akienda katika nyumba ya huyu Fatima binti al-Khattab akiwafundisha Qur'ani. Hapa inadhihiri Madrasatun Nabawiyya, madrasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haikutosheka au haikujitosheleza katika kuingiza watu katika Uislamu tu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kiongozi, kama raisi, kama mwalimu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake na akiwafundisha watoto wake, kwa sababu pia alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni baba. Kwa hiyo alikuwa akiwafundisha watoto wake namna ya kuendesha maisha yao. Na hapa inadhihiri ya kuwa mtoto anapotafuta elimu au mtu anapotafuta elimu hatakiwi elimu ile kutosheka nayo yeye mwenyewe, bali anatakikana elimu ile aitoe kwa wasiokuwa nayo. Na ndio maana Khabbab ibn al-Arat alichaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumfundisha Said ibn Zaid na mke wake Fatima bint al-Khattab. Tukiachana na kisa hichi ambacho ni cha kusilimu kwa dada yake na Umar, nacho kina athari katika Uislamu wa Umar. Sasa tuingie katika kisa chingine ambacho kimekaribia zaidi katika Uislamu wa Umar. Na kisa ambacho kimekaribia zaidi ni kumkusudia, yani Umar kumkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuua. Siku moja Umar radhiallahu anhu alikuwa amekasirika, na katika hasira zake alinuia kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka akiwa tayari panga yake ameiandaa vizuri ili akamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jamaa zake mafisadi wakamuelekeza, wakamwambia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika nyumba kule katika Safa, yani yupo katika nyumba ya ile nyumba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya kama ni madrasa. Kwa hiyo akatoka Umar kuelekea huko. Alipofika njiani, Umar radhiallahu anhu akakutana na Nuaim ibn Abdillah Naham. Nuaim ibn Abdillah Naham alikuwa tayari ameingia katika Uislamu, lakini alikuwa akificha Uislamu wake. Akamuuliza Umar, akamuuliza Nuaim, Nuaim akamuuliza Umar, waenda wapi Umar? Umar akamjibu Nuaim akamwambia, naenda kwa Muhammad, namtafuta huyu Muhammad ambaye amewatofautisha Makuraish na akawatukana miungu wao na akaitia aibu dini yao, na wale werevu wa Makuraish yeye akawaona ni wapumbavu na akawatusi na kuwajeruhi kwa maneno na kuwavunjia heshima. Sasa mimi namkusudia yeye nikapate kumuua. Nuaim akamwambia, ya Umar, nafsi yako imekughuri, unajighuri mwenyewe Umar. Hivi unafikiri Bani Abdu Manaf wakuache tu umuue Muhammad kisha na wao wakuangalie tu na duruduru katika ardhi? Kwanza fikiria nyumbani kwako, hivi huende ukarekebisha kwenu kwanza? Umar akakasirishwa na neno lile, akamuuliza, nikarekebishe kwetu vipi? Akamwambia, dada yako tayari ameingia katika Uislamu, Fatima bintul Khattab ameingia katika Uislamu, nenda kamrekebishe yeye kwanza, kisha ndio utoke umwelekee Muhammad. Basi Umar hicho kikamkasirisha na akatoka kumwelekea dada yake sasa na shemegi yake. Wakati huo Khabbab ibn al-Arat alikuwa yupo ndani akiwafundisha Qur'ani, na alichokuwa akiwafundisha alikuwa akiwafundisha surati Taha. Waliposikia sauti ya Umar, tayari Umar ameingia, yupo mlangoni anataka kufunguliwa. Khabbab ibn al-Arat alijificha, akatafuta sehemu akajificha. Fatima akaichukua ile sahifa ambayo ilikuwa imeandikwa Qur'ani, naye akaificha. Umar akafunguliwa mlango. Alipofunguliwa mlango akaingia ndani, akawauliza, ile sauti niliyokuwa nikiisikia ni sauti ya nini? Wakamwambia, yani dada yake na mume wake, wakamwambia hapa hujasikia kitu bwana. Akawaambia, nimesikia kitu, na hicho nilichokisikia nataka kukijua. Akamchukua shemegi yake Said ibn Zaid, akamkunja, akampiga. Said ibn Zaid kwa udhaifu wake akapiga magoti chini, hana cha kufanya. Dada yake, yani mke wa Said ibn Zaid, dada yake Umar, akasimama kutaka kumzuia kaka yake asimpigie mume wake. Umar ibn al-Khattab akampiga na dada yake, akampiga mpaka akamtoa damu. Wakati dada yake yupo chini, damu zinamtoka, akasema yeye na mume wake, ndiyo tumesilimu na tumemwamini Mwenyezi Mungu na tumemwamini mtume wake. Sasa Umar, fanya unachotaka, sisi tayari tumeingia katika Uislamu. Baada ya muonekano huu kunafuatia sasa kipindi ambacho uwezo wa Mwenyezi Mungu unadhihiri. Umar alipoona damu kwa dada yake, akaona alichowafanyia si kitu kizuri. Hapo akili yake ikarudi, uwezo wa Mwenyezi Mungu unadhihiri. Moyo wa Umar unaingia khushui, unanyenyekea, mwili wake, viungo vyake vinatulia, hasira zake zinamuondoka. Baada ya kuwa ni shujaa, akajawa na upole katika mwili wake na utulivu. Akamwambia dada yake, nipatie kile ambacho mlikuwa mnakisoma. Dada yake akamwambia, sisi hatuwezi tukakupa, tunahofia tukaja tukakupa ukakichana au ukakivunjia heshima. Akamwambia, msiogope. Akamwapia, msiogope, nipatieni, nataka nione nini amekuja nacho Muhammad.
Fatima bintul Khattab akaingia tamaa ya kuwa kaka yake anaweza akasilimu, akampatia kile ambacho walikuwa nacho. Baada ya kumpatia, akamwambia kwanza, wewe ni najisi, hali ya kuwa upo katika ushirikina na hatuwezi kukupatia. Umar akaenda akajisafisha, akaoga. Alivyorudi wakampatia ile karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa surati Taha. Umar ibn al-Khattab akasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Taha, hatukukuteremshia hii Qur'ani ili upate mashaka, illa tadhkiratan liman yakhsha, bali ni ukumbusho, bali ni mawaidha kwa wenye kunyenyekea. Tanzila mimman khalaqa al-ardha, materemsho yatokayo kwa aliyeumba ardhi, wasamawati al-ula, na mbingu zilizo juu. Ar-Rahman, Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Ala al-arshi stawa, ametawala katika kiti chake cha enzi. Na imepokewa katika riwaya nyingine ya kuwa karatasi ile ilikuwa imeandikwa mwanzo wa surati Al-Hadid, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim, lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na pia kuna riwaya nyingine inasema kwamba karatasi ile ilikuwa imeandikwa Surat Takwir, idha shamsu kuwirat. Pamoja na riwaya zote ambazo zimekuja, lakini pia kumekuja riwaya nyingine ambayo inasema Umar ibn al-Khattab amesema, lamma qara'tu bismillahir rahmanir rahim dhu'irtu, niliposoma bismillahir rahmanir rahim nikaogopa. Waramaitu bisahifa, na ile karatasi niliyokuwa nimeishika nikaitupa. Thumma raja'tu ila nafsi, kisha nikairudia nafsi yangu. Fa akhadhtu sahifa, nikaichukua tena ile karatasi. Na kila Umar alipokuwa akisoma jina la Mwenyezi Mungu, basi alikuwa inaingia hofu katika nafsi yake, mpaka alipofika kauli ya Allah inayosema innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Innani ana Allah, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana, hapana Mungu ila mimi tu, fa'budni, basi niabudu mimi, wa aqimis salata lidhikri, na ishike sala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Faqal, akasema Umar ibn al-Khattab, ma yanbaghi liman yaqulu hadha al-kalama an yu'bada ma'ahu ghayruhu wama ahsana hadha al-kalama wa akrama. Haipasi kwa asemaye maneno haya kuabudiwa au kushirikishwa na chingine katika ibada. Maneno haya ni makarimu na ni mazuri yaliyoje, uzuri ulioje wa maneno haya. Hapa ndipo ukubwa wa Mwenyezi Mungu ukadhihiri katika nafsi ya Umar, na Umar akaingia na moyo wa kutaka kuingia katika Uislamu. Khabbab ibn al-Arat alipoyasikia maneno haya kutoka kwa Umar, akatoka mbio kule ambako alikuwa amejificha. Kisha akamwambia Umar, ya Umar, wallahi inni la arju an yakuna Allahu khassaka bida'wati nabiyihi, wallahi natarajia mimi kwamba Mwenyezi Mungu awe amekuhusisha au amekutengea na ile da'wa, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inni sami'tuhu ams, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam jana tu, wa huwa yaqul, akiwa akisema, Allahumma ayyid al-islama bi Abil Hakam ibn Hisham, ewe Mola wangu wa haki, upe nguvu Uislamu kwa Abul Hakam, yani Abu Jahal, Au bi Umar ibn al-Khattab, au bi Umar ibn al-Khattab, au kwa Umar ibn al-Khattab. Na Mwenyezi Mungu akaijibu dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaingia, yani Umar ikaingia katika nafsi yake roho ya kusilimu. Khabbab ibn al-Arat akamwambia Umar, Allah Allah, Umar, haraka, fanya haraka, kimbilia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katangaze Uislamu wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Safa kule, nenda haraka, fanya mbio uende ukatangaze Uislamu wako. Umar radhiallahu anhu akatoka mbio haraka akiwa upanga wake ameuandaa vizuri, lakini hakuwa akinuia shari Umar ibn al-Khattab, bali alikuwa akinuia kutangaza Uislamu wake. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fahhimna ma lam nafham birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.